La tatu liko kwenye mstari wa 4. Soma pale mstari wa 4. Anasema hivi: Ee Bwana, uwarejezee watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Umeliona hilo neno? Nimelipa point, nasema hivi: jifunze kufanya maombi ya sifa na kumtukuza Mungu. Ukiangalia mstari ni kama unasema hivi, Bwana, wale waliobaki kule, hebu naomba uwarejeshe, lakini hausemi hivi. Unamaanisha hivi. Amen. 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 Naomba ujiandae kwa sababu Mungu anakwenda kuachilia furaha kubwa juu yako. Anasema hivi, vyote ambavyo vilikuwa shetani amevichukua, mambo yote ambayo yalikuwa yameharibika mwaka 2019 katika maisha yako, mambo yote yaliyokuwa yamegoma kwenda, unajua kinachokwenda kufanyika? Yanarejeshwa tena katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Yanarejeshwa tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kweli ulianzisha biashara ikafa, na wakasema huyo hawezi, na wakasema kwamba akili zako ni ndogo. Unajua kinachokufuatia, wanaanza kusikia na kwenda Uganda kuleta nguo katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Sikia nikueleze, yote yaliyokufa mwaka jana, mwaka juzi, miaka hiyo, Bwana anasema uturejeshe tena. Maana yake tunaingia kwenye maombi, hatulii tena, hatuhuzuniki tena, hatulii na sura za nini. Tunapoingia kwenye maombi tunasema Bwana asante kwa sababu umetenda, asante kwa sababu inarejea, asante kwa sababu afya yangu inainuka tena, asante kwa sababu sikia nikueleze, unakwenda kurejeshiwa kila kitu,
Hallelujah. Amen.
na mataifa watasema yuko Mungu aliyefanya.
Kabisa.
Ndio wanashangaga watu akibarikiwa eti akienda kununua nyama anakuja ameficha. Watu wabaya, sikia, kuanzia leo waache hiyo tabia. Maana kuna watu wanafikiri huwezi kula nyama, nenda kanunue maini njoo ya meza katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Katika jina la Yesu. Whatever ambacho shetani alikichukua kinakwenda kurudi.
Amen.
Ile hali ya tamaa. Nilikuwa namwangalia jana mama yangu akihuzunika pale, nikamwambia mama, baada ya wiki hii kwa kuwa nimekanyaga hapa mwanangu, furaha yako inarejea katika jina la Yesu Kristo. Vyote vyote vyote, elimu yako, akalo, si nini, sifa, sauti, huduma, mwaka huu ni mwaka wa kurejeshwa tena katika jina la Yesu. Alibeba roho ya maombi, inakwenda kurejea katika jina la Yesu. Alibeba roho ya ushirikiano, inakwenda kurejea katika jina la Yesu. Anasema hivi, naomba mnifuatilie vizuri. Kulikuwa na upande kule kusini, kulikuwa na eneo ambalo lilikuwa ni kavu sana, lakini wakati wa masika lilikuwa linapata mvua nyingi sana. Tuko pamoja? Alafu linapopata mvua nyingi sana, kulikuwa na streams zile kama mitaro fulani, ni kama mabwawa, lakini yalikuwa na streams kama mifereji inayotoka kule kusini kuelekea Yerusalemu katikati. Kwa hiyo wakati mvua ikinyesha ikijaa huku, yale maji yanatiririka mengi Yerusalemu, wanafarijika. Nini anachokizungumza mwandishi? Anasema hivi, baada ya kurejeshewa vyote vilivyokuwa vimeibiwa, vitakuwa ni vingi, utakuwa na sehemu ya kuviweka. Kitakachotokea, utaanza kuwabariki na wengine katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Utaanza kuwabariki wanaokuja wanataka unga, utawapa kibaba cha unga. Wanaotaka mboga utawachumia katika jina la Yesu. Wanaotaka huduma utafanya impartation katika jina la Yesu. Maana hautaweza kukaa nacho mwenyewe, ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi. Maana vilikuwa vimeibiwa vikawekwa stock, na Bwana anakwenda kuvirejesha, alafu anakwenda kuwabariki wengine. Ndipo maana Biblia inasema kwamba hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa katika jina la Yesu. Hatutakopesha, hatutakopa, lakini tutakopesha katika jina la Yesu, kwa sababu mvua itakaponyesha, mvua ya baraka itaanza na kuwafikia wengine katika jina la Yesu Kristo. Hautobaki Wachawi hawapo. Kuna wafanya mazingaombwe, eti kuna waganga wa kienyeji, kuna waganga wa kienyeji sijui. Mganga wa kienyeji anakula modo. Ushawahi kuona mganga wa kienyeji ana drive? Kama sio matapeli wahuni wajinga. Amen. Ndio maana mimi siamini kwamba kuna kulogwa. Mimi nikipita sehemu kama kuna kikao cha wachawi kwenye ulimwengu wa roho, lazima katibu, mwenyekiti wote watoe mabenchi, nipite kwanza, alafu ndipo lazima tumesalimika katika jina la Yesu Kristo. Hey!
Ndio.
Kaka unaogopa ogopa wachawi. Ukiombewa bado nimeanza kusikia nikueleza, huo muda umeshapita katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi mguu umening'inia, unawaambia wewe mguu unachochua, uzima umesharejeshwa, kaa sawa kwa jina la Yesu. Unajua unainua 1 2 3 4 5, unaanza kutembea katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana amerejesha. Kuta watu wanatembea wamechoka. Nina mzigo, mzigo gani? Mizigo yote peleka Kalvari. Yuko mwanaume wa wanaume, Sheria Yesu Kristo anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Mimi nilipogundua tu hivyo nikakimbia mapema katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Hey, yes.
Yes. Ndio.